Tunapojaribu kuzungumzia ishu hii ya masuala ya elimu hii ya Muungano, labda kwenye masuala ya kuhakikisha sasa vizazi vijavyo vinaendelea pengine kufahamu namna muungano wetu tulipotoka na tulipo na tunapoelekea. Nikimaanisha kwa maana kwamba inawezekana kukawa kuna simulizi ambazo zipo, pengine filamu ambazo zinaweza zikahifadhiwa kwa ajili ya kumbukumbu ya taifa letu, hasa kwa vizazi vijavyo. Si kuna mpango gani katika maandalizi haya kwa maana kwamba sasa kujua watu wanaweza pengine wakasoma, wakaangalia filamu, wakatazama kila aina pengine ya mambo ambayo yalipita nyuma katika muungano, na hatimaye ikawa ni sehemu ya kuwa sasa watu wanaweza wakapata kusoma na kujifundisha zaidi ya muungano wetu jinsi ulipotoka na ulipo hivi sasa.
Ni kweli kabisa kwamba wahenga wanasema kuona ni kuamini, na wakati mwingine sio wote wanapenda kukaa akasoma kitabu chenye kurasa nyingi. Angependa urahisi wake wa kuweza kupata elimu ni kupitia video, kupitia maonesho mbalimbali, na hilo tumeliona. Ndio maana katika mkakati wetu hilo lipo kwamba hata katika hii Muungano Caravan ambayo nimezungumza, haitakuwa tu ni masuala ya matamasha peke yake, lakini itakuwa ni na maonesho ambayo yatakuwa yamesheheni kumbukumbu mbalimbali za Muungano.
Naam.
Lakini kana kwamba haitoshi, mtakumbuka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake ya kampeni aliyotoa hapo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, alizungumzia juu ya ahadi ya kuanzisha muungano, makavazi ya Muungano. Na hatua hiyo tumeshaanza kutekeleza. Hivi karibuni mtakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi alitembelea jengo letu jipya la makao makuu ya wizara kule Dodoma, ambapo moja katika maeneo ambayo tulimtembeza ni kumuonesha sehemu ambayo tunakamilisha ujenzi wake, ambayo itakuwa ni makavazi ya kwanza ya Muungano kwa upande wa Tanzania bara, na tutaweka sehemu kama hiyo hapa Zanzibar. Baadaye tutajenga makumbusho kabisa, makavazi ambayo itakuwa ni inayojitegemea. Lakini kwa kuanzia hiyo ni katika kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, katika eneo hilo la ujenzi wa makavazi ipo katika hatua za mwisho, na hapo sasa kutakuwa kuna vitu vyote vilivyo vya kihistoria ambavyo wananchi wanaweza wakaenda kuweza kujifunza na kuona kuhusiana na muungano wetu. Na pia tutashirikiana na Wizara ya Elimu kuandaa program maalum kwa ajili ya wanafunzi wetu wa skuli mbalimbali na vyuo waweze kuja kufanya ziara za mara kwa mara katika makavazi yetu na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya muungano. Kwa hiyo katika kuadresi changamoto hiyo, hiyo ndio miongoni mwa hatua ambazo